نحييكم بتحية الإسلام وتحية أهل الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. قال الله جل وعلا في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال جل وعلا أيضا: إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetujalia sisi ni wenye kufika Ijumaa kama hii. Na haya yote kila wakati tunasema sio kwa sababu ya maarifa zetu, sio kwa sababu ya nguvu zetu, bali ni neema Allah subhanahu wa ta'ala ametupea. Anasema Allah jalla wa ala, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Tukianza kulihesabu neema Allah subhanahu wa ta'ala alipea sisi, ikhwatul iman, hatutaweza kukamilisha. Na miongoni neema ambaye kwamba ni mzuri zaidi, ghali zaidi, ikhwatul iman, ni neema ya afya. Bila afya, ikhwatul iman, hatutaweza ni wenye kufika katika msikiti kama hii wakati kama huu, ikhwatul iman. Ni kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala ametupea afya. Tunaona Ijumaa baada ya Ijumaa, ikhwatul iman, miaka inaenda baada ya miaka inatupita, ikhwatul iman. Fikiria wewe mwanadamu unaweka nini katika hazina yako? Mizani yako ya yaumul qiyamati umeongeza nini? Siku ikipita fikiria. Usikuwa ni mwenye kufikiria siku imepita, wacha ipite. Miaka inaenda kwa sababu unataka kufanya kitu fulani, wacha iende. Hapana, lazima huyu mwanadamu, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mwenye akili yule ambaye kwamba kuna akili timamu, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye fikra mzuri ni yule ambaye kwamba mandana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, kila wakati anahesabu nafsi yake, anachunguza nafsi yake, nini nimefanya, nini nimepunguza katika mizani yangu, wa amila lima ba'da almaut. Na akifanya yote anafanya ni kwa sababu ya akhira, ikhwatul iman. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala, lengo kubwa Allah subhanahu wa ta'ala ametuabudu sisi. Maksad Allah subhanahu wa ta'ala ametuleta juu ya mgongo wa dunia. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba huyu mwanadamu na sikuumba hawa majini isipokuwa nimewaumba wakiletwa juu ya mgongo wa dunia illa liya'budun. Namna gani wataenda kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake? Zingine tunazofanya, ikhwatul iman, ni mambo ambayo kwamba inatusukuma kufanya ibada zetu. Mwanadamu anafanya biashara ni kwa sababu ya kukula, anakula ni kwa sababu ya kupata afya, anakula ni kwa sababu ya kupata nguvu, na nguvu inatakikana utumie katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya yote tunafanya, ikhwatul iman, ni mambo ambayo kwamba lazima itusaidie sisi Waislamu kuenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, man kana yuridu al-izzata fa inna al-izzata lillahi jami'a ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'uhu. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, yoyote ambaye kwamba anahitaji izza, utukufu, basi utukufu utapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utapata mbele ya macho mwanadamu hakuna. Mwanadamu leo atakusifu, baada ya siku mbili, ikhwatul imani, ndio yuko tayari kukuchafua na sifa mbaya mbaya. Lakini ukihitaji utukufu ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib. Na kwa Allah subhanahu wa ta'ala haipandi amali hivi hivi. Kitendo Kwamba tunafanya haipandi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hivi hivi, isipokuwa yale inamtangulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alkalimu tayyibu, neno mzuri, wala amalu swalihu yarfa'uhu, amali njema ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukuza mbele yake, anaipokea, anatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake ikhwatul iman, ibada tunayofanya lazima tufanye katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tuipambe hizi amali juu ya shurut ambaye kwamba ametufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia ibada yote juu ya mgongo ya dunia, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha itaenda kukua juu ya sharti tatu. Ikikosekana masharti kama hii, ibada yako haitakuwa ni yenye kupokelewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni yenye kuanguka. Shurutu qabuli al-amal, ikhwati al-imani, ndio leo tutaenda kuongea. Tunafanya ibada ni kwa sababu ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuleta juu ya mgongo wa dunia, lakini ibada kama hii itakuwa ni hasara kwa mwanadamu kama huyu. Ukisali miaka 50, miaka 70, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuweka miaka 90, lakini ukifika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni ile aya inatuambia waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Miaka 90 umsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miaka 90 ulikuwa unatoa mali yako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulikuwa unatoa sadaka, unasaidia maskini, lakini ukielekea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala amali yako itakuwa ni vumbi. Ikhwatul iman, bila hii sharti tatu hakuna amali ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ataipokea. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah Subhanahu wa Ta'ala ibada atakayokubali sio ibada ya kila mtu, kwa sababu anakuja ni mzinifu, anaswali, anaondoka, anaenda kuzini. Anakuja ni mwizi, anasali, anaondoka, anaenda kuiba. Anakuja muuaji, anasali, anaondoka kuua. Ikhwatul iman, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka tahadhar, ametuonya ibada ambayo kwamba ataenda kukubali ni illa almuttaqina, isipokuwa wale ambaye kwamba kuna takwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sio ibada yote. Na ibada kama hii ikhwatul iman ni ibada ambayo kwamba Muislamu amejenga juu ya sharti aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu anatuambia, enyi Waislamu, kunu liqabuli al-amali ashaddu hamman minkum bil-amal. Wewe mwanadamu ukifanya amali yako, ukiswali, ukutoa sadaka, ukifanya mazuri, ikhwatul iman, fikiria kuwa na hamu namna gani hiyo amali nimefanya imekubalika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ama vipi? Angalia masahaba radhiallahu anhum walikuwa katika ibada zao, mfano yake ni ibada ya Ramadhan. Kabla ya Ramadhan mwezi 6, masahaba radhiallahu anhum wanamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma ballighna Ramadhan, miezi 6 kabla. Wacha sisi tumebakisha mwezi 2 3, ikhwatul iman, mwezi 6 kabla huyu sahabiyun jalil anakaa chini anasema, ya Rabbi ya Allah, unifikishe Ramadhan, kwa sababu anajua umuhimu ndani yake. Na baadaye Ramadhani ikifika na ikiondoka, miezi 6 baada ya Ramadhani, ikhwatul iman, anamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ameifunga mchana, ameisimama usiku, amesoma Qur'an juzuu, amevunja karibu mara 10. Anamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Hawezi akapumzika miezi 6 baada ya Ramadhan. Anasema, ya Rabbi Allah, nimeswali, nimefunga, nimesoma Qur'an, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ya Rabbi ya Allah, utukubalie maombi yangu, nimefunga, nimesoma Qur'an, ya Rabbi ya Allah taqabbal minni. Ndio Ali radhiallahu anhu anatuambia, enyi mwanadamu, enyi Muislamu, kuwa hamu yako kila wakati, akili yako, fikra yako, namna gani ibada umesali, namna gani swala ambayo kwamba umesali, Allah Subhanahu wa Ta'ala itakubali.
Unafanya hirs, ikhwatul iman. Angalia, wa min shurut ikhwatul iman ni alislamu. Lazima kwanza uwe Muislamu, ikhwatul iman. Allah subhanahu wa ta'ala akubali maombi yako. Bimaana huna at-tauhidu, ni kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala, ni kufanya amali yote tunafanya ni kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma maana tauhid? Hii tauhid ni nini? Ifradullahi bil ibada. Ibada unaofanya usifanye ni kwa sababu ya mtu yote isipokuwa ibtighau wajhu Allah, ni kwa sababu unatafuta baraka na uso ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatul iman, hiyo ni sharti ya kwanza. Ukuwe na imani ikhwatul iman, ukuwe na tauhid ikhwatul iman. Angalia juu ya hii Allah subhanahu wa ta'ala alimuongelesha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, waman yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Ikhwatul iman, Allah subhanahu wa ta'ala aya ndio hii anatuambia, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa latakunanna min alkhasirin. Huyu ndo anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni maneno yake. Walaqad uhiya ilaika, anafundishwa juu ya tauhidi, juu ya kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala, juu ya kufanya ibada ni kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anamwambia, ewe Muhammad, hakika tumekupea wahi wewe, tumekufundisha wewe, wa ila alladhina min qablika, na wale ambaye kwamba wametangulia kabla yako, nini wamefundishwa, nini wamepewa wahi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema la in ashrakta, ewe Muhammad, ukijaribu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, hii ni onyo anapewa Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yahbatanna amaluka wa la takunanna min alkhasirin. Wewe Muhammad, amali yako itakuwa ni yenye kuanguka, amali yako itakuwa ni yenye kuharibiwa. La in ashrakta, ukimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala, sio mtume peke yake, mitume huwa anasimamisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kalimatu tauhid. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala, walau ashraku, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama waliotangulia wangeweza kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ma lahabita anhum ma kanu ya'malun, ningevuta ningeliangusha amali waliokuwa wamefanya hawa mitume, lakini hawakuweza kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada walikuwa wanafanya kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwanadamu leo hii ukitoa sadaka ni kwa sababu unajionesha, ukisali ni kwa sababu namna gani huyu ananiona. Hakuna amali yoyote ambayo kwamba mwanadamu anafanya isipokuwa ndani yake iko riaa, ni kujionesha. Na hayo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikhwatul iman, akakataa. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, waman yakfur bil imani faqad abita amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Ni aya kama ile nyingine, ikhwatul iman, yoyote ambaye kwamba atakufuru, ataharibu imani yake, ikhwatul iman, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukasirika, kwa sababu kuna amali itakubalika. Hapa tumekuja ikhwatul iman, ni uwanja tumepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na katika uwanja kama hii sio usingizi, bali ni kufanya amal, na kutoka na hii amal ndio Allah subhanahu wa ta'ala atatulipa yawmul qiyama. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Angalia at-tauhid, Allah subhanahu wa ta'ala, makanatu at-tauhid fil ibada, sehemu ambayo kwamba tauhid, upekeshaji Allah subhanahu wa ta'ala iko naye katika ibada. Ikhwatul iman, kama kanat taharati fi salati, mwanadamu muislamu awezi akiingia swala isipokuwa ako na tahara, ni msafi kivyake, atafanya udhu. Ikhwatul iman, bila udhu haikubaliki sala yake, bila usafi ya makan na badani yake haiwezi kukubalika swala yake. Kwa hivyo tunaambiwa hii tauhid sehemu yake katika ikhwatul iman, katika ibada ni kama Tahara katika swala. Ikhwatul iman, bila tauhid amali yako Allah subhanahu wa ta'ala atakubali, kwa sababu ukifanya unafanya ni kwa sababu kumridhisha mtu. Unaenda ni katika mkutano, unataka kuonesha watu mimi niko nazo, unatoa ni milioni 5, unasema hii ni yangu. Amali tayari imeondoka, maksad na lengo ya sadaka ama imetolewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tayari umeweka ndani yake riaa, kujionesha. Ikhwatul iman, wa hadha ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia, ya kwanza, sharti ya kwanza, huyu mwanadamu amali yoyote utakaofanya ufanye juu ya at-tauhid, juu ya kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala, na ukifanya ufanye ni kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akimuhusia Abdullah ibn Abbas akimwambia, ewe kijana yangu, ya ghulam, ewe kijana yangu, ihfadillah yahfaduk, hifadhi Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi. Namna gani utahifadhi Allah subhanahu wa ta'ala? Mwenyezi Mungu hana haja na hifadhi yako. Utahifadhi Allah subhanahu wa ta'ala wakati utaenda kufata amri yake. Wa idha sa'alta, anaambiwa Abdullah ibn Abbas, ukimuuliza, ukimwomba, fas'alillah, basi omba huyu Allah subhanahu wa ta'ala, wacha mtu ya kando. Anafundishwa at-tauhid. Wa idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Ukitaka msaada usitake kwa mtu yoyote isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anamfundisha kijana kama huyu. Ikhwatul iman, wa min shuruti qubuli al-amal aidan al-ikhlasu. Ikhlas maana yake ikhwatul iman, anna Allah jalla wa ala la yaqbalu ay amalin illa an yakuna hadha al-amalu khalisan lillah, ni kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi ukalifanya kwa sababu ya kumridhisha mtu yote, kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni sharti ya pili. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala akisema katika suratul Bayyina, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ddin. Katika suratul Bayyina Allah subhanahu wa ta'ala anasema hawakuamrishwa wao illa isipokuwa yale walioamrishwa, illa liya'budu Allah, isipokuwa ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni namna gani? Mukhlisina lahu din, kila kitu wafanye ni kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakiwa roho yao inataka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatul iman, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia man swama Ramadan, yule ambaye kwamba katika akiongea juu ya Ramadan, man swama Ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, wa man qama Ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Katika hadithi kama hii, ikhwatul iman, kuna masharti mawili. Ya kwanza ni iman, ya pili ihtisaban. Usitarajie kitu chochote kwa mwanadamu isipokuwa tarajie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Man sama ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Maana yake ikhwatul iman, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamea madhambi yake kwa njia gani? Ni kwa njia ya kumkubalia maombi yake, ibada yake. Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kukubali, anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Angalia ikhwatul iman, yaumul qiyama kuna watu watatu hesabu yao itakuwa ni yenye kuanzishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ajib, watu watatu wanaofanya amali yao mzuri, na nikiwataja saa hizi ikhwatul iman ni watu ambaye kwamba utajua ni miongoni wa watu wa janna. Lakini awaluhum man tusairu bihim an-nar yawm al-qiyama, watu watatu watakaoenda kudungwa ndani moto jahannam yawm al-qiyama. Ikhwatul iman, angalia alimun, kwanza ni yule ambaye kwamba ni mwenye elimu.
Ya pili almujahidu, yule ambaye kwamba amekufa katika jihad. Ya tatu wa ghaniyun, yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia mali na kisha akatoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia ikhwatul iman, ni mzito, ikhlas imekosekana katika amali yao. Ni alim, imamu al-adil, amesimama mbele ya Waislamu miaka 70, miaka 90, lakini akienda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala amali yake ni haba'an manthura. Mujahidun, yule ambaye kwamba hakuna pazia katikati yake na ikhwatul iman janna, lakini yaumul qiyama akisimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa fi nar, ako katika moto ya jahannam, na amepigana kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia ni sababu gani? Qala alayhi salam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia yu'ta bil alimi yawm al qiyama fayuqalu lahu madha amilta fima alimta fayaqul ya rabbi nashartuhu fi sabilik fayuqalu lahu kadhabta. Anaitwa yule ambaye kwamba ni mjuzi, ako na elimu, Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia amesimama mbele ya Waislamu, kaitwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, anahukumiwa, anaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, madha amilta fima alimta, madha amilta fima alimta, umefanya nini kwa yale ambaye kwamba umejua. Ujuzi Allah subhanahu wa ta'ala, elimu Allah subhanahu wa ta'ala amekupea, umeifanyia nini? Ni swali anaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqul, anasema ya Rabbi, ewe Mola wangu, mimi elimu kama hii sikukaa naye, nimepeleka juu ya mgongo wa dunia, nimewasilimisha watu, nimepeleka dawa kona yote ya dunia. Ya Rabbi Allah, sikulala na elimu kama hii. Angalia jibu kutoka Allah subhanahu wa ta'ala, fayuqalu lahu kadhabta, umeongea uongo, ako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu ndo mnakadhibisha maneno yake. Innama, anaambiwa hakika wewe alim alimta, ulikuwa unafundisha ikhwatul iman, liyuqalu nnasu fulanun alim, ulikuwa unataka sifa ya mwanadamu, ulikuwa ukisimama mbele ya watu unataka kuambie wewe ni mjuzi, mashallah anajua kusoma Qur'an zaidi, mashallah anatoa mawaidha mzuri. Ulikuwa unataka asumatu jina peke yake, hukuwa ni mwenye kutaka radhi zangu. Liajli dhalika Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia khudhuhu bihi ila an-nar, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kisha Mwenyezi Mungu anaamrisha malaika, khudhuhu bihi ila an-nar, chukueni huyu mtu kama huyu mtupe katika moto ya Jahannam. Faja'alnahu haba'an manthura, amesomesha watoto Waislamu wakachukua madigrii wakakuwa maalim, lakini mbele Allah subhanahu wa ta'ala he has nothing. Haba'an manthura, ikhwatu iman. Thumma ba'da dhalika yu'ta bilmujahid, analetwa yule ambaye kwamba ameingia katika jihad, ameuliwa katika jihad, anasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayuqalu lahu madha amilta fima an'ama Allahu min quwwatin. Hii ni mafhumu ya hadithi ikhwatul iman, hadithi yenyewe iko. Anaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, umeifanyia nini nguvu Allah subhanahu wa ta'ala amekupea, umeifanyia nini wewe? Fayaqulu ya rabbi qataltu fi sabilika, ya rabbi, nimepigania katika njia yako, nimenusuru dini yako, dini yako imesimama ni kwa sababu yangu, ikhwatul iman, na nimekufa katika njia kama hii. Fayuqalu lahu kadhabta, wewe umeshaongea uongo. You have not been doing this because of Allah subhanahu wa ta'ala. Ulikuwa unatafuta macho ya watu, jina ya watu, kusemwa peke yake umetafuta Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha anamwambia malaika, khudhuhu bihi ila an-nar. Umekufa katika jihad, ikhwatul iman, umekatwa shingo, umeumia ikhwatul iman, umeacha wanawake ni majane, umeacha watoto ni mayatima, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala huna kitu chochote, kwa sababu imekosekana shurutu qabuli al-amal, ambaye kwamba ni al-ikhlasu. Hukuwa unafanya haya kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ulikuwa unapigania kwa sababu ulikuwa unatakikana uitwe huyu ni shujaa.
Kukuja ni kupigana, amesimama mbele ya umma ya Kiislamu. Fulanun, huyu mtu ni shujaa. Ulikuwa unatafuta kitu kama hiyo. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala, mtu ya tatu, yu'ta birajulin wasa Allahu alayhi almal, anakuja analetwa yule ambaye kwamba Allah subhanahu mali zimejaa, hakuwa anateseka ni kwa sababu ya mali, chochote anachotaka Allah subhanahu wa ta'ala amempea, anasaidia Waislamu. Fayuqalu lahu, anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, madha fa'alta fima an'ama Allahu alayka min malin, umefanyia nini hii neema Allah subhanahu wa ta'ala amekupea, mali uliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala umefanyia nini? Anajibu Allah subhanahu wa ta'ala, ya rabbi anfaqahu fi sabilika, nimetoa katika njia yako, nimesaidia mayatima kadhaa, nimejenga misikiti, nimetoboa maji, nimejenga shule, nimejenga madrasa. Ya Rabbal alamin, nimetoa kwa sababu ya njia yako. Fayuqalu lahu kadhabta, wewe mwongo uongo, hakuna chochote umesema isipokuwa ni uongo. Allah subhanahu wa ta'ala anamkadhibisha. Innama fa'alta liyaqula an-nasu fulanun karimun, ulikuwa unatoa sio kwa sababu kitu chochote isipokuwa ulikuwa unataka watu kwaite fulani ni mkarimu, akipita anatoa, akisimama anatoa, akilala unatoa, unataka yani jina kama hizo ndio ulikuwa unatoa kwa sababu kwa watu kama hawa. Ndio sababu ulikuwa unasaidia watu, sio kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatul iman, ni watu watatu. Mwenye elimu utamdhania ataingia katika jahannam, mwenye kufa katika jihad utamdhania ataingia katika jahannam, yule ambaye kwamba anatasaddaq kwa sababu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala utamdhania ataingia jahannam. Lakini siku ya kiyama awalu wale ambaye kwamba watahesabiwa ya kwanza na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha tusairuhum fi nar, watawekwa ndani ya nar. Ikhwatul iman, thalathatu ansaf, ni watu watatu. Sinfun hadha ikhwatul iman, na watu kama hawa ndio wataenda kuingia katika moto wa jahannam kwa sababu imekosekana ndani yao al-ikhlas. Walikuwa wanafanya ni kwa sababu ya raha zao. Ikhwatul iman, angalia shuruti ya tatu na ya mwisho, anatuambia mutabaatu rasuli sallallahu alayhi wasallam. Yale yote tunafanya, kama ni kuswali, swali namna tuliyofundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama ni kutoa sadaka, ikhwatul iman, zaka, toa namna Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, wama atakumur rasulu fakhuduhu wama nahakum anhu fantahu. Khalas, hakuna mambo mengine ya kuongezea kwa dini, ikhwatul iman. Alyawma akmaltu lakum dinakum, Allah subhanahu wa ta'ala ameshakamilisha dini. Wama atakumur rasulu fakhuduhu, amekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam na dini kamili tushapata. Hakuna kitu ambaye kwamba utaongeza katika sala. Kuja wewe leo, ingia katika sala, sema mambo zako, Allahu akbar. Waislamu wanasema leta mambo yako, isipokuwa sala kama hiyo utagongwa katika uso yako. Wama atakumur rasulu fakhuduhu wama nahakum anhu fantahu, yale ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaletea min alilmi, kutokana na elimu, mafundisho aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam mchukue, na yale aliyokataza Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah subhanahu wa ta'ala muachane nazo, kwa sababu amali zenu hazitakuwa ni wenye kukuwa ni wenye kukubalika. Angalia amali moja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, as-sala, alikuwa ni mwenye kuhusia swala akisema namna gani? Sallu kama raaitumuni usalli, rawahu al-Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka huyu mwanadamu amali yake isikuwe ni yenye kubatilishwa, ni yenye kuangushwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anakuambia yenye Muislamu, swallu, ukikuja katika msikiti usikuwe ni mwenye kusali, msikuwe ni mwenye kuangusha makichwa yenu, ikhwatul iman, namna mnavyotaka.
Msisujudi namna mnavyotaka, isipokuwa ni kufuata aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama raaitumuni usalli, namna mlivyoniona ikhwatul iman, mimi nikisali, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, musalli. Angalia juu ya haji, Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda haji alikuwa ni mwenye kufanya amali ili Waislamu masahaba radhiallahu anhum wajue amali kama hii. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia akifanya amali, litaakhudhu manasikakum fa inni la adri la'alli la ahujju ba'da hijjati hadhihi. Anawaambia, enyi masahaba wangu, learn the rituals that I am performing. Mujue yale ambaye kwamba mimi nafanya, ibada ambaye kwamba mimi nafanya, mujue, mchukue kwa makini. Nikifanya kitu angalieni mzuri. Kwa sababu gani? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inni, hakika mimi, la adri, sijui, la'alli, hakika mimi sijui kama nitahiji, nitakuja kuhiji hija nyingine, labda hii itakuwa hija yangu ya mwisho. Kwa hivyo litaakhudhu manasikakum, chukueni ibada zenu kwangu mimi kwa njia ya kuangalia mutabaatu rasuli sallallahu alaihi wasallam. Hayo yote Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha masahaba ya kuwa amali mtakayofanya, mkifanya kinyume na mimi, Allah subhanahu wa ta'ala atakubali. Ikhwatul iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam tukimaliza akisema, itakuja zama, man yaish minkum, yule ambaye kwamba ataishi maisha marefu miongoni yenu, fasayara ikhtilafan kathira, utaona ikhtilaf mingi zitaingia katika dunia, mambo yanaingia baada ya ingine. Fasayara ikhtilaf.